Ya Ramadan. Ramadan. Ya Ramadan. Ramadan. Ya Ramadan. Ya Ramadan. Maovu yanakithiri dhahiri jamani.
Ehe, we mbaba, maana nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Ehe, ndo mimi.
Kilichokufanya ukatoka kwako ukaenda kwa mwanamume wangu ukaenda kumwambia maneno ya umbea yanakuhusu nini?
Mimi kilichonitoa pale nilipokuona mpaka kwenda kwa shemeji yako, kwa mumeo ambaye rafiki yangu mimi, inaniuma. Wewe mimi nimechangia hela yangu kwenye kukuoa ndoa yako wewe. Tumekuoa wewe, mimi nimekesha msikitini pale kuomba dua ili ndoa yenu idumu. Kwa hiyo mimi nilivyoya kuona tu pale nikaona hii mimi siwezi nikakaa naye. Mimi kama kibuyu akibakigi na mbegu. Yule mtaani tunamuita kisimpite.
Kwa hiyo
Yaani yule akitongoza kidogo tu, yaani yule we mwenyewe unaongoza geto.
Hivyo una uhakika gani yule amenisimamisha labda alikuwa ananiambia hivyo vitu ulivyoviwaza wewe?
Shemeji yangu
Unaona jueje? Acha maneno ya kimbea ndugu yangu, acha, we ni mtu mzima, acha umbea, acha hapa.
Ndio hiyo hivi hivi, acha umbea hivi hivi. Unaposema na uhakika gani? Ndugu zako nawajua, ndugu zake mumeo nawajua kinaga ubaga. Nawajua ndugu zake wa kikeni, najua marafiki zake, ndugu zake wa kiumeni, yule mimi simjui.
Mtu mzima kama wewe usokuwa na haya ukatoka kwako umeshindwa, yani hata huo muda ambao unaotaka kutoka hapo kwenda kupeleka maneno ya umbea ukafanya shughuli ambazo zinaweza kukuwekea hela. Wewe ilikuuma nini hasa? Labda kwa mfano ungeniambia.
Uwezekaniki wewe mtoto wa kike umeolewa ukae maeneo kama yale pale na kivulana munaongea. Why? We ni shemeji yangu, we mimi nimechangia hela nyingi kwenye harusi yako.
Je, nikiachika je? Utakuja wewe kwenye ndoa yangu ukave au?
Kumbe unaogopa kuachika.
Jichunge mdomo wako, jichunge babu wewe. Mwezi mtukufu, acha mambo hayo. Utakuja kuitunza ndoa yangu wewe. Ole wako niachike nakwambia.
Ndio maana yote unatetea tetea, kumbe unaogopa kuachika. Kama unaogopa kuachika shemeji yangu. Alafu vile shemeji yangu unapoongea hivyo kwa kujiamini, ile yetu wewe mtu mzima wewe. Ungekuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi Subhanahu wa Ta'ala, wala yeye ungefika mbali. Hivyo unavyoongea hivyo, ungeongea na maufti wezio, kina mama wezio, maustazati wezio, ungeongea kwa kujiachia. Jamani, wanawake zangu tuachane, tuache vitu vyote, tuache kujishaua, tuache kuwatega kina baba. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ushafika, inabidi tumche Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ungekuwa unaongea kwa kujiamini, wallahi wabillahi. Yaani wewe Bi Khadija hapa, Bi Khadija uko hapa, wewe uko hapa. Janati Firdaus unakula bata tu shemeji yangu.
Unatafutia pa kunywea uji sio?
Eh?
Unatafutia pa kunywea uji?
Amna.
Sasa nakwambieje?
Eh.
Ole wako niachike.
Wewe uachiki.
Yaani nakwambieje? Yaani ole wako niachike ndo utanieleza mimi nani.
Kwanza shemeji yangu.
Na nakwambieje? Utanijua mimi nani? Au unamtaka nikuachie?
Wewe si shemeji yangu nitukuye.
Unamtaka nikuachie sema.
La haula wala quwata. Yaani huyu anamtega hadi shemeji yake. Aya. Haki ya Mungu. Hii ndoa hii. Hizi ndoa hizi. Hii counter attack. Hii ndoa ya uji.
Asalamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam. Watoto wa kiuni wenyewe na kauli zao, ukimwambia salamu aleikum anakwambia Waislamu warefu, Wakristo wafupi. Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu ana madongo yake bwana, kaumba dongo lako dongo teke teke, so mfinyanzi linaopasuka pasuka. We dongo lile lenyewe kabisa. Ah, samahani kwa usumbufu, Iwe waitangwa ndai.
Unasemaje?
Ah, yani unaitwa nani?
Naitwa Ummi.
Umi. Ah, umelikatisha katisha tu, lakini kwa kirefu wanasema umma, yani mama. Weka uzito hapo ngwegwe. Iminaitangwa Ostazi Gondo Msambaa.
Ustaz Gondo?
Kidume niliyoaziniwa. Mi sijaaziniwa kama wengine, sijui mara 7 unajajuliwa hivi. Mi nimeaziniwa mara 80 mpaka masikio yakakanyuka kama punda kaona simba mbuga za wanyama, ubongo wapo kacheta kata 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 kata. Nimeaziniwa toto la kiume, unaambiwa mpaka ngoma za masikio zikalia wala mi pambe. Sasa bwana, hapa ni kwangu na hii sio nyumba, kibanda changu. Mashallah, Mwenyezi Mungu kanijalia vibanda banda kama hivi, miti navyo vingi sana kama takataka. Siku moja nikasema, kwa nini watu wanaojifunza kutaka kujua Qur'an tukufu wasijifunze? Kuna ustazi mmoja alinifuata, bwana shehe, kwani usipatie nyumba yako tufungue hata madrasa? Nikasema mashallah, jambo la kheri, nyumba yako watu kufungua madrasa. Sasa nikamuita pale nikamwambia, tumia nyumba hii hapa, utafanya fanya hapa madrasa, utawafundisha fundisha wanafunzi wako. Kumbe bwana yule wanafunzi wake chakalamu, sijui wanafunzi wale walikuwa wapiga midundiko, dufu lile analikuta pu, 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 pu. Nikasema la haula la kwanza, dufu hili sasa nipasulia nyumba yangu mimi. Wanapiga dufu nakwambia mpaka misaafu inanyanyuka inaenda kuganda katika ukuta wangu kabwe, misaafu inakaa pale mijuhuru juhuru mijuru inajaa ukutani. Nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watanivunjia nyumba yangu. Nikawatimua tena, ondokeni. Lakini nikaenda kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwafukuza watu ambao wanajifunga dini sio vibaya, lakini wanasema suma zinyang'anyang'a, bora uharibu kidole kimoja kuliko kasubiri vitano vyote vioze. Uongo bwana.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan, maovu yanakithiri, dhahiri jamani, si kwa kujificha kwa dhahiri, tutajibu nini mbele ya Mola Manani? Kula kunywa si vizuri, na kwenda pia mrama Islami. Ya Ramadhani, ya Ramadhani, ya Rabbi farrijna ya Ramadhani. Uzinifu pia kwa vijana umetawala, twakuomba ewe Mola, dua njema zidia. Kufunga imekuwa ngumu, jamani tuzidishe swaumu, mbele ya Manani jilaumu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ramadhan, Ramadhani ya